Mwenyekiti, hongereni kwa mchezo. Tunaona leo kasoro moja tu, pengine mmearudie yale yaliyotokea pale KMC Complex. Unajisikiaje kwanza?
Najisikia furaha kubwa, najisikia amani moyoni mwangu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini ushindi huu ambao tumepata goli leo hizi nne ni ushindi maalum kwa ajili ya Mtenje Albano. Jumla tuna goli 9 baina ya Yanga na Fountain Gate, lakini kipekee kabisa hizi nne ni goli zake yeye. Kwa hiyo atachagua kama atagawana na wachezaji wenzake au atazipeleka nyumbani agawe na familia. Lakini kimsingi hizi goli nne za leo ni maalum kwa Mtenje Albano, profesa wa mpira.
Ushamwita na profesa.
Alisema yeye awe anaitwa profesa, sio wachezaji tu wa nje. Kwa profesa wa mpira Mtenje Albano, pokea zawadi yao kutoka Yanga.
Alisema kwamba mwanzo mlimfunga kwa sababu alitoka. Leo naona kaingia, mbili zimemuhusu.
Leo tumemfunga ameingia. Ni vile vile tu, mwanzo 5 katoka, leo 4 kaingia. Amekutana nazo, hamna shida.
Pasaka yake imeenda vibaya leo.
Hapana. Pesa yake imeenda vizuri sababu tumempa zawadi ya goli 4. Naamini atazifurahia Mtenje Albano.
Lakini leo tukiangalia kikosi cha Young Africa, Clement Mzize ameongeza idadi ya magoli. Magoli 13 mpaka sasa, anashikilia nafasi ya kwanza. Pengine hii kwako mwenyekiti, tutegemee kumuona top scorer akitoka upande wa Young Africa?
Ukiangalia orodha ile ya wafungaji bora pale, kuna washambuliaji wetu pale wanagombania watatu.
Watatu.
Wako pale wanagombania nafasi.
Nani nani na nani?
Sasa akajiongeze, si chati unayo ya wafungaji bora? Kuna mastreka watatu wa Yanga wanagombea kiatu pale. Goli 13, 12, 11, angalia vizuri utaona pale. Kuna mastreka watatu wanagombea kiatu.
Wa Yanga watatu.
Wa Yanga, yes, wanagombea kiatu.
Namjua Prince Dube, Clement Mzize,
Mama, msimamo si unao? Katafute mastreka watatu wanagombea kiatu.
Jonathan Sowah ni wa Singida.
Washambuliaji wa Yanga wanagombea kiatu. Sasa unataka tubishane wakati mimi nakwambia tuna mastreka watatu wa Yanga wanagombea kiatu.
Kumbe ni wa Yanga.
Kwa hiyo atakayejaliwa sisi Yanga tutafurahi.
Kivyo vyote vile Yanga itatoa.
Tutafurahi. Akifunga huyo wa kwanza 13 tutafurahi, 12 tutafurahi, wa 11 tutafurahi vile vile. Wote mastreka wa Yanga hao.
Jonathan Sowah, Singida Black Stars huyo.
Umemsema wewe, mimi nakwambia na mastreka watatu kwenye chati wanagombea kiatu. Sasa majina unaleta wewe mezani hapa.
Kumbe kwa nje kama Singida, ndani Young Africa.
Kwambia majina unaleta wewe mezani, mimi na mastreka watatu wanawania kiatu na tuna furaha, atakayechukua yoyote alhamdulillah tutampongeza.
Huo msimu ujao unaonekana mnafunga booster mwenyekiti.
Sasa hatujamaliza hili, unaanza mambo ya ijayo. Tumalize kwanza hapa.
Ali, hebu tueleze.
Mmeshinda leo mechi yenu ya 26, zimesalia mechi takriban 4.
Mechi zimesalia tatu, ndugu mwandishi. Usitoke nje ya kodi. Usituelekeze. Sisi kama Yanga mechi zimesalia tatu. Tuna mechi na Dodoma Jiji, tuna mechi na Namungo, tuna mechi na Tanzania Prison. Yanga amebakisha mechi tatu, azipambanie pointi 9 aweze kutetea ubingwa wake. Basi.
Na mipango na mikakati ikoje kuhakikisha mnavuna alama tatu katika mechi hizo ambazo zimesalia?
Na hii adabu vipi?
Na hapa ndiko ujumbe wangu wa kwanza kwa mashabiki na wanachama wa klabu yetu. Ni kosa kubwa kama mmoja katika sisi akaanza kufikiria sherehe za ubingwa. Ni mapema sana na ligi ni ngumu hapa mwisho, wapinzani wanakuja kupambania pumzi zao, ushindani utakuwa mkubwa sana. Kwa hiyo niwaombe sana tuendeleze mapambano. Vita hii bado ni kubwa kwa sababu kila mechi ya Yanga ina mikono mingi ndani yake. Tukiendelea kuwa wamoja, tukashirikiana, tukapendana, naamini tutaumaliza msimu wa kishindo. Lakini tukianza kuwaza sherehe sasa hivi tutaharibu kila kitu, kwa sababu mechi bado ngumu, tunatakiwa tupambane kama Yanga inshallah.
Mnaelekea visiwani Zanzibar kwenye kombe la Muungano, lakini mkirudi hapa mna nusu fainali ya kombe la Shirikisho. Kwenu hii ratiba ilivyobana, mmejipangaje kama timu?
Kuhusu kombe la Muungano, tumepokea taarifa kwamba mashindano yamehamishwa kutoka Unguja yamepelekwa Gombani.
Gombani.
Taarifa nimepata leo nikiwa hapa uwanjani. Maana yake taarifa rasmi sasa ya club nitakuja kuitoa baada ya kuzungumza na mtendaji mkuu kama Yanga watakwenda baada ya mabadiliko hayo, kwa sababu taarifa hayo ilikuwa inaelekeza mwanzo walisema tusisafiri, taarifa ya kwanza. Taarifa ya pili ikawa kwamba mashindano yamehamishwa. Kwa sasa mimi kwa nafasi niliyokuwa nayo siwezi kuthibitisha chochote mpaka nitapozungumza na mtendaji mkuu akinieleza kwamba yes, tumekubaliana mabadiliko hayo, tunakwenda Pemba. Tutawaambia wananchi wa Pemba tuandae pweza.
Ya, kwa mara ya kwanza Ali mnapata matokeo mazuri kwa maana kwamba Tanzanite Kwaraa kwa mara ya kwanza mnacheza ushindi bora kwenu.
Tunakuja kula pweza hapa.
Nini ambacho umejifunza tangu umekuja hapa katika mkoa wa Tanga?
Tumejifunza hapa kujifunga ni uzembe la kwanza. Wewe unacheka nini? Tumejifunza hilo jambo, kujifunga kwenye uwanja huu ni uzembe kwa sababu uwanja uko fresh kabisa, pasi za kwenda mbele zinawezekana. Ukiona mtu anapiga pasi za kwenda nyuma ni uzembe. Lakini la pili tumejifunza hapa, unaweza kushinda goli nyingi. Kutoka pia sare hapa ni uzembe.
Mtu anatoka sare hapa ni uzembe kwa sababu pichi inaruhusu mpira kutembea. Kwa hiyo tumejifunza vitu vingi na tumejifunza pia hapa kuna mashabiki wengi sana wa Yanga ambao wanaipenda timu yao na wanaisupport kweli kweli. Ndio maana mahudhurio pia yamekuwa makubwa sana leo hii hapa.
Ali, pengine hili
Tishia wananchi ama mashabiki wa timu ya Yanga kwamba awamu hii au ligi hii Yanga wanamaliza wakiwa wamecheza mechi 29 peke yake.
Sasa shekhe, mimi ninachokizungumza unakuwa ukielewi. Unaunda swali lingine. Swali ninalokuambia hapa, Yanga bakisha mechi tatu amalize ligi. Wewe tena wanipangia bado mechi ngapi? Sisi kama Yanga bado mechi tatu maalim. Bado mechi na Namungo, bado mechi na Dodoma, bado mechi na Prison, ahlan wa sahlan. Kama tumeshinda zote tunachukua ubingwa wetu.
mwenyekiti, pengine hili haujalisikia, ila kocha wa Fountain ametoka kuzungumza hapa kwamba mgolikipa wao leo ana wasiwasi naye, pengine kuna mazungumzo yalifanyika baina yenu na yeye, ndio maana magoli ya mwanzoni yamekuwa hayaelewi.
Kasema hivyo kweli?
Yes.
Kasema kauli hiyo kweli?
Amezungumza hapa kipa wao.
Maana kipa wenu, kipa wa Fountain Gate amewapa magoli Yanga.
Sasa mbona umetena swali tofauti ulivyouliza wewe?
Lakini namna alivyozungumza mwenyekiti,
Sasa unaona sasa unapomnukuu mtu usiweke maneno yako, utatabisha shoti hapa.
we ile unalizungumzaje? Lakini
Aliyeingia akachukua ngapi?
mbili,
Sasa watajadiliana nao wote wawili baadaye. Huyu alichukua mbili za kwanza na alichukua mbili za pili. Watakaa kaa wajadiliane.
ila katoa malalamiko kuhusiana na Yanga na golikipa wao,
Sasa hayo sasa ndio uwanja mazoezi akafundishe vizuri. Hayo akafundishe vizuri.
Ukiangalia mwenendo wa ligi ni kama tuzo za MVP, ufungaji bora, kama mtazikomba zote nyinyi kwa namna ambavyo unatazama wachezaji wako.
amemtoa hadi kwenye mfumo.
Sasa hivi sisi hatutazami sana hizi individual awards. Tunatazama ubingwa ndugu yangu. Masuala ya MVP, mfungaji bora nini hayo ni baadaye. Sasa hivi wachezaji tunazungumza nao kila siku kwamba focus yetu ni kuchukua ubingwa. Kwa hiyo kila mtu aweke jitihada kuisaidia timu ichukue ubingwa. Masuala hayo ya tuzo hayo ni baadaye. Hivi Isambuzi iko wapi bwana?
Kale kajimbo cha hana furaha kinamaanisha nini unachokitumia sana mwenyekiti?
Isambuzi iko wapi?
Kale kajimbo cha hana furaha unamaanisha nini?
Alafu nimesahau kuzungumza kuhusu, njoo ndugu yangu bwana.
Unakitumia sana toka jana.